Mmunga ML TV.
Wow.
Like, subscribe, turn on notification.
Tunakwenda kukutana na wazee wetu wa jiji la Sebele kabisa, mwana maendeleo mkongwe kwa maendeleo ya Sebele, na tutakwenda kuongea na yeye mawili matatu pamoja na mzee. Kila mtu atakwenda kujitambulisha kwa majina ili watazamaji wetu wamuelewe na wamusikie kabisa vema. Ndugu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Ishimbe Sambo Paul.
Asante. Ndugu, na wewe pia unaitwa?
Mimi naitwa Reverend Kipili Mfaume Floribert.
Asante sana. Tuko kwenye jiji la Sebele siku ya leo na tuna mwana maendeleo pia tuna mpastori hapa anahusu mambo ya roho. Ndugu, tunaona Sebele kama ilivyo, na sisi wamoja kama ni watu wa zamani sana tulivyoona Sebele ya zamani na Sebele ya leo kabisa, tunaona kama kunakuwa na mabadiliko fulani. Vipi unaweza ukaeleza namna gani ujio wa Sebele kupanda kwa kasi kwa siku ya leo?
Kwanza kabisa acha niseme ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa vile mmekuja hapa na angalau kuja kukumbuka kabisa jiji letu la Sebele. Sebele ni kijiji ambacho kinakomaa kwa kasi sana, na hapa Sebele ukiangalia kama mwana maendeleo, kila kitu ambacho naweza kufanya hapa Sebele kinaweza kupata faida na kuna maendeleo pia. Kwa hiyo ni tofauti na vijiji vingine kwa sababu hapa tuna bahari, pia tuna msitu au nafasi za kulima nyingi sana. Kwa hiyo tuna chakula kingi na mahali ambapo kuna chakula pana maendeleo.
Unajishughulisha na mradi gani hasa wa kimaendeleo ambao watu wa Sebele wanaweza hakikishia kweli huu mradi unashika kasi katika jiji la Sebele?
Wakati nilipokaa nikakaa chini nikaanza kufikiria, kwa sababu nimesema kila kitu hapa kinaweza kupata faida. Nilianza kufikiria kufanya mradi wa kufuga kuku za kizungu au mitoi, na ile kabisa inaleta faida na inaleta maendeleo kwa kijiji chetu cha Sebele, kwa sababu kupata kuku inaweza kuwa rahisi au pia kupata mayai kirahisi kabisa.
Unataka sema kwamba unajishughulisha na mradi wa ufugaji, pia ufugaji wa kuku.
Ndiyo. Aha.
Hizo kuku kabisa zinakuwa na afya nzuri au zinakuwa na madhaifu fulani fulani?
Kuku wa kizungu ana challenge zake. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo kuku wa kizungu wanazo. Lakini kulingana na ile kufata mafunzo kabisa, tuna wale wa kuku wana afya nzuri sana. Nafikiri mtawaona na mnawaona hivi jinsi walivyo.
Asante sana. Tunaenda kwanza kwenye upande wa kushoto wa ndugu Reverend. Unaweza ukasema nini kwa ajili ya ukuaji wa Sebele? Tunaona kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa kwenye mlimo lakini bado hawajasonga mbele kabisa. Wewe unaweza kuwa na lipi hasa la kusema kwa mchango wa maendeleo ya Sebele?
Ndiyo, kwanza nashukuru ndugu mtangazaji kwa kuniuliza swali hilo nzuri kuhusu maendeleo ya Sebele. Kwanza mimi binafsi mimi ni mlimaji. Mimi ni mlimaji, nahusika na kazi ya kilimo, na ukiangalia kabisa asilimia ya watu ambao wanaishi Sebele wengi ni walimaji, na kulingana na ulimaji ambao wanaolima na wanapata mazao mazuri, na yale mazao wanayoyapata yanaendelesha kijiji cha Sebele vizuri na kijiji kuwa na sura nzuri.
Hapo awali Sebele kulisemekana kwamba kuna kuwa na mapokezi sana, kama vile kitu ambacho kinashika maisha ya watu wa Sebele, wasijali kabisa kwenda shamba wala wasijui kama kuna umuhimu wowote wa udongo. Sasa hivi unasema ni mkulima, unalimaje wakati wewe unajitayarisha kupokea tu?
Bo, unaelewa Sebele, wakati tulipoingia katika mji huu wa Sebele mwaka wa 2007, mji huu ulijulikana mji kama vile wa wakimbizi, na watu wakawa na ile hali ya ukimbizi. Lakini ilipofika mwaka wa 2010 Ile hali ya kupokea chakula kutoka kwenye mashirika ikawa imesimama, watu kabisa wakaingia kwenye mlimo, kwa sababu watu waliona kwamba wakijitumania mambo ya upokezi, kwa sababu mambo ya upokezi ina muda wake, watu wakaingia kabisa kwa kazi ya kilimo, na ndio mpaka sasa watu wanaelekea kwa kilimo, lakini zile habari za kupokea tena chakula Sebele, ile hali tena ipo kwa sasa.
Watazamaji wetu, tuko kwenye kijiji cha Sebele siku ya leo, na kama mnavyowaona tuna ndugu hapa na pamoja na mwana maendeleo wa kijiji cha Sebele ambaye anahusika sana na maendeleo ya ufugaji wa kuku, na waza mtawaona wa kuku wenyewe wanapendeza vizuri sana.
Sebele.
Sasa kuna kitu ambacho nataka niulize kwa habari ya usalama wa mji. Wewe kama mfugaji, na wakati unasikia tetezi zinakuwa nyingi, unafikiriaje kuku zako utazibebaje wakati unajitayarisha katika hali ya kukimbia?
Hiyo ndio changamoto tunayo kwa sababu hao wakuku sijui, kwa sababu kwa sasa wako wakuku wanaishaendelea kabisa, wakubwa ambao wanaweza kuleta faida, lakini sasa hii hali inaniletea woga sana, lakini hata hivyo haiwezi kutuzuia sisi kufanya kazi ya maendeleo. Wakati vitakapokuja, basi tutajua jinsi ya watoa kidogo, tunawaweka mahali ili tuangalie tansio jinsi itakavyokuwa. Baadaye tutawarudisha tena kwa nafasi yao ambayo tumewatengenezea.
Hivi niulize kwamba kuna njia nyingine ambayo unaweza ukaambia watazamaji wanaokutazama siku ya leo kwenye kijiji cha Sebele kwamba kuna mradi mwingine ambao unaweza kutegemeza watu tofauti na kuku?
Ndio, miradi ni nyingi sana, miradi kabisa ni nyingi ya maendeleo, kama miradi ya ukulima, mtu anaweza, miradi ya ufugaji. Kuku ni sio ufugaji mmoja tu ule wa kuku, lakini tunaweza kufuga pia nguruwe, tunaweza tukafuga mbuzi, tunaweza kufuga hata kanga pia. Kwa hiyo tunaweza tukafuga ndege, tunaweza tukafuga pia wanyama. Na hapa kila kitu kinaendelea, kinaleta mazao mengi sana. Kwa mfano nguruwe hapa inaleta mazao mengi sana na faida pia. Hata mbuzi ukiangalia huku kwetu bado tuko majani yapo mengi, wakila majani wana afya nzuri tofauti na mbuzi wengine kama wafizi. Lakini hapa kwetu Sebele mbuzi wanakuwa na afya mwingi sana. Hii tu labda naweza sema kama kunaweza kuwa wawekezaji kwa njia ya ufugaji, kwa sababu hii ndio njia ambayo mimi naona inaleta mazao na kipato haraka sana kwa ajili ya jamii na
Inaleta kipato.
Zone de Fizi.
Wow.
Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.